Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
This is the day in which the Lord has made.
Amen.
Let us all rejoice and be glad in it. Amen.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo.
Be glad that the Lord had woke us up today
Tunashukuru Mungu ametuamsha siku ya leo.
with the activities of our limbs in our right mind.
Tunaweza kutumia viungo vya mwili kumtumikia, akili timamu, na tuko katika walio hai,
Hallelujah. In the land of the living. Because the dead cannot praise God.
kwa sababu ambao hawako hai hawawezi kumsifu Bwana.
Hallelujah. But we shall live to declare the glory of the Lord.
Haleluya. Tutaishi kuzisifu na kuzitangaza utukufu wa Bwana.
Let us rejoice and be glad in this day of the Lord.
Furahia siku ya leo, siku ya Bwana.
Amen. Praise the Lord, saints. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
I'm Elder Cosman E. Sims.
Mimi ni Elder Cosmin A. Sims
And it's Evangelist Felicia Buki Sims, my wife, of Jesus Reigns Restoration Ministry.
na mimi ni mwinjilisti Felicia Buki Sims, mke wake wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I thank God for us being able to come to you today and bring forth the bread of life.
Anashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja mbele yenu kuleta mkate wa uzima, maneno ya kujenga kiroho.
Praise the Lord. And saints, we just want, the Bible said, tarry one for another.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema watakatifu tuweze kusubiriana mmoja kwa mwingine.
And it's not that in East Africa that the word isn't being preached and that there is not any of those of God's people that have the Holy Ghost.
Anasema kwamba haina maana kwamba sehemu zingine kama Tanzania au sehemu zingine hakuna wanaotoa neno la Mungu, bali kila mtu ametiwa kutoa ujumbe kwa jinsi ambavyo wale awafikia wale ambao wametiwa kuwafikia.
But I have a love for East Africa. I have a love for the Tanzanian people
Anapenda Afrika Mashariki, anapenda Watanzania
and all people that speak Swahili.
na watu wote wanaoongea Kiswahili.
There are other people that speak Swahili that live in other countries other than Tanzania.
Kuna watu wanaongea Kiswahili lakini wanaishi nje ya Tanzania.
So the Lord said, what he said to one, he said to all.
Bwana amesema anachozungumza na mmoja anazungumza na wote.
So to our American audience and even the Africans that speak English, if we can wait for one another, if we can encourage one another in the Lord, and if you could be patient with us in our interpretation, I'm sure that everybody will get a chance to be fed the Word of God.
Anasema kama tukivumiliana wakati tunafanya tafsiri Kiingereza kwa Kiswahili, nia yetu ni watu wote wapokee neno, wapokee ujumbe popote pale ulipo duniani.
Amen. We all need the Word.
Wote tunahitaji neno, hata sisi tunaolitoa.
For man should not live by bread alone,
Mtu hawezi kuishi kwa mkate peke yake,
but by every word that cometh out the mouth, proceedeth out the mouth of God.
bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana.
Okay, today's topic.
Somo la leo tafsiri yake itakuwa, kichwa cha habari itakuwa changamoto.
Hooked on Jesus.
Hooked on Jesus. Hooked on ni mtu ambaye ameshiba sana, kama vile umeshiba, yani mpaka umelewa.
Hooked on Jesus. And our lesson will be coming from
Na somo la leo linatoka Luka
Luke, the 5th chapter, 1 through 11.
5 1 mpaka 11.
Again, Luke,
Luka 5
5th chapter, 1 through 11.
1 mpaka 11.
I want you to read verses 1 through 4.
Nitasoma 1 mpaka 4.
Thank you, Jesus.
Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
And it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret. Okay, the people were in a press to hear the word of God. Wherever Jesus went, they followed him. They followed him in the wilderness, wherever. But he went down by the water.
Watu walikuwa wanasongamana kusikiza lile neno, akaenda akaingia kwenye maji, kwenye chombo.
Where he went, There were two boats, and there was Simon Peter
Kwa Simoni, Peter,
and the sons of the sons of Zebedee.
Zebedee.
Yes.
Mna wana wa Zebedayo.
But the people, they pressed their way. We got to be in a press to hear the word of God.
Yaani inabidi tusongamane tukijitahidi kumfikia Yesu.
See, they that hunger and thirst after righteousness shall be filled.
Wale wenye kiu ya haki watajazwa.
So, not to get too far ahead of the lesson, we're going to go verse for verse, but to hallelujah, to be in the press, to see God, to want God, to love God. And these people, a lot of these people needed to be healed of their infirmity
Yaani wengi walikuwa wanajitahidi wamfikie Yesu, wengine walikuwa wanahitaji kuponywa
and to believe God.
na kumwamini Mungu zaidi.
But they that come to him must believe that he is.
Kwa maana wale wanaokuja kwake inabidi waamini kwamba yeye yupo
And he's a rewarder. God is a rewarder of them that constantly seek him, diligently seek him.
na yeye huwapa tuzo, huwapa baraka wale ambao wanamtafuta kwa kweli, kwa kumaanisha.
So the people pressed their way to see Jesus, and he was down by the lake, and he saw two ships standing by at the lake, but the fishermen were gone out of them and were washing their nets. So the fishermen were Simon and the sons of Zebedee. They were cleaning the nets. They had stepped out, but Jesus stepped into the boat to minister to the people. It says in the third verse, and he entered into one of the ships, which was Simon's, and prayed him that he would thrust out a little from the land.
Right.
And he sat down and he taught the people out of the boat. So he seen Simon Peter, and he said, you know what?
Right.
Throw that net on out there and get you some fish.
Right. Right.
But meanwhile, he took a seat to minister to the people of God. And the word of God said in the other epistles, the people around the lake, they stood for the word of God.
Right. Anasema yani wale watu wakati anakaa anajitayarisha kutoa neno kwenye boti, kwenye chombo, akawaambia wavuvi watoe warushe nyavu wavue samaki. Watu walikuwa wanamsikiliza, walikuwa wanasubiri kule pembeni ya maji, pembezoni ya maji ya ziwa wakimsikiliza.
So in the presence of the Lord, in the house of the Lord, when the word is being read out of reverence to God's word, hallelujah, because he puts his word above his name.
Yes, he has.
Let us stand.
Amina. Ndio maana unaona kwenye ibada wakati neno lake linasomwa, neno la Mungu linasomwa, watu wanaomba wasimame, ni kuheshimu lile neno. Maanake alisema ataliweka neno lake juu ya jina lake.
Praise the Lord. Fourth verse. Now when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the deep and let down your net for a draw. We have to launch out.
Yaani inabidi kwa imani tutweke mpaka kilindini.
Well, first of all, when it comes to our love for God and wanting to have a closer walk with God, hallelujah, and having a hunger and having a thirst after righteousness, wanting to eat the bread of life, wanting to be saved, hallelujah, being born again, thank you, Jesus, wanting to be like Jesus.
Amen. Katika kumtafuta Mungu.
We have to, he said, if you draw nigh unto me, I'll draw nigh unto you.
Katika kumtafuta Mungu, jinsi unavyojitahidi kumsogelea, na yeye alisema atatusogelea.
We have a saying that if you take one step with the Lord, he'll take two.
Kuna msemo watu wanapenda kusema, ukichukua hatua moja kumwelekea Bwana, atachukua hatua mbili kukukaribia.
But whatever your troubles may be, whatever you're going through in life, you got to reach beyond the break.
Na haijalishi shida zako ziko vipi na yale unayopitia katika maisha, inabidi ujitahidi kumsogelea Mungu.
And in doing so, you'll find Jesus.
Na katika kufanya hivyo utampata Yesu, utapata amani.
You'll find Jesus if you continue to look to the hills from which cometh your help,
Utakutana naye ikiendelea kuweka macho yako akiwa kilimani, ukijua msaada wako katika Bwana.
knowing that your help cometh from the Lord. That weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning.
Kwamba machozi yanafika kwa usiku tu mmoja, furaha hufika asubuhi.
Read verses 5 and 6.
Amen. Nitasoma katika jina la Bwana.
And yes, 5, 6, and 7.
5-7. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, Nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
So when the Lord told him to throw it out into the deep, to catch the fish, in 5th verse, and Simon answered and said unto him, Master, we have worked all night, we toiled all night and have taken nothing. We didn't pull up any fish.
Right. Your time.
We worked all night.
Right.
And he said, I have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I will let down my net. I'm going to do it because you tell me to.
Amen.
He, and in obedience, and then he called the master.
In obedience to his word.
He reverenced him as Lord.
Alimheshimu Bwana. Alimtambua.
He's reverenced him as a man of God.
Alibarikiwa na hilo.
Hallelujah.
Yes.
And number 6, and when they had done this, they enclosed a great multitude of fishes, and their nets began to break. They had so many fish that they took in that their nets began to break.
So much blessings
And number 7, they talk about how they call their partners, the sons of Zebedee, to help them because there were so many fish, and it filled both boats, and to the point that the boats was about to sink.
to help them. Yeah. Right.
Hallelujah.
Hallelujah. You see, it's just like us. I was talking to someone sometime this week. It's important to honor God in all that we do and be able to discern his voice when he's speaking to us.
Yes. Yes.
See, he was blessed that he was able to recognize this is the Lord, this is Jesus.
Yes.
And although he knew natural laws are against what Jesus was asking him, they had just been trying to fish all night long.
Mm-hmm.
But Jesus was telling him, cast the net. But he obeyed regardless.
Yes. And in doing so, obeying the Lord, hallelujah, he got a blessing.
Yes.
See, Mary, the word of God is by example. When he turned the water into wine,
Neno la Mungu ni mfano. Nimesahau na kutafsiri.
they said, she said, whatsoever he say do,
Chochote anachosema Mary, mnakumbuka aliwaambia mtende.
whatsoever the Lord say do, you do it.
Mfanye mnachoambiwa.
And they brought those bottles, and he blessed, filled with water, and he turned the water into wine, which was a miracle.
Akabariki. Amen. Yes. Ile muujiza wa mvinyo.
But the point is, whatsoever the Lord tell you to do,
Neno la muhimu hapa kwamba chochote Mungu anachokwambia ufanye, fanya.
you do it, because it's coming from God.
Usiulize maswali mengi, linatoka kwake.
A lot of God is speaking to a lot of us. Hallelujah.
Mungu anaongea kwa wengi wetu,
It's speaking to a lot of us, but a lot of us aren't listening.
wengi, lakini wengi aidha hatusikii au hatutii.
But he said, Lord, we've been working all night. We didn't catch no fish, but Master, because you, at your word, we're going to do this.
Amen. Unajua akamwambia ndio
Out of obedience to the man of God, we're going to do this because we believe you.
nitatii kwa sababu umesema, tunakuamini.
And in doing so, they drew so much fish that the boats they felt they were about to sink.
Yaani kwa kufanya hivyo walipata baraka, ilibidi watafute watu wengine wa kushare nazo.
Read 8 and through 11.
Namba 8. Namba 8 mpaka 11 nitasoma katika jina la Bwana. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata.
Hallelujah.
Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
So this 8th verse, let's examine this. After they had drew all these fish and filled both boats, and the boats were so full that they was about to sink,
Baada ya kuvua samaki wajaza boti mbili zile. Boti lilijaa mpaka likataka kuzama.
Simon Peter said, Lord, he fell down on his knees and said unto him, depart from me,
Simon Petro akapiga magoti kwa uoga.
for I am a sinful man,
Akasema, tafadhali nikae mbali na wewe kwa maana mimi ni mtu mwenye dhambi.
O Lord.
E Bwana.
In that there is reverence.
Katika hiyo tumeona yaani alikuwa na hofu ya Mungu.
Because at first it was doubt. You don't doubt God.
Kwa sababu mwanzoni kulikuwa kuna kama kusita. Hatupasi kusita kwa Mungu.
Hallelujah. The doubt was when he said when God told him at first, he came back a second time to tell him.
Kwa maana
But the first time he told him to launch his net out there, he had an excuse of, We worked all night, we catch no fish.
Mara ya kwanza hakumwamini kwa sababu tunaona ushuhuda hapa, alianza kujieleza kwa Bwana Yesu badala tu ya kutii. Alianza kwanza kama kumbishia hivi.
This is his way of saying, Lord, forgive me for doubting you. I'm a sinful man.
Yaani hapa magoti alivyokuwa amepiga alikuwa anatubu.
I did it, but I did it out of formality, but not believing.
Kumbuka alivyokuwa amesita.
Hallelujah.
Alifanya hivyo kwa kufuata tu mtaratibu, lakini sio kwamba aliamini kwamba itatokea.
It's a sin not to believe God.
Ni dhambi kutokumwamini Mungu.
Amen.
Amina.
You say, well, the word of God says not to have an evil heart of unbelief.
Heart of unbelief. Neno la Mungu linasema si vyema, haipaswi kuwa na moyo mwovu usioamini.
God equate unbelief with an evil heart.
Mungu analinganisha kutokuamini na moyo mwovu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord. So he said, depart from me, Lord, because I'm a sinful man.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, Lord. He acknowledged him, oh, Lord.
Akamwita ewe Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, alimtambua.
Oh, Lord. In all thy ways acknowledge him,
Tunaambiwa katika kila tunachokifanya tumtambue, atanyoosha njia zetu.
and he shall direct your path. Amen.
Amina.
We got to put our trust in who? In the Lord.
Inabidi kuweka imani yetu katika Bwana.
Amen.
Amen.
So in number 9, it says, number 9, verse 9, it says, for he was astonished, and all that were with him, they were just shocked at the draw of the fish which they had taken.
Yeah. Yes.
Number 10, and so was also James and John and the sons of Zebedee, which were partners with Simon.
Right. Right.
And it's, go ahead.
Go.
I'm sorry, go ahead.
Kwa hiyo tunaona pia Yohana na Yakobo wana wa Zebedayo walikuwa naye.
And what the Lord said, he said, fear not.
Akamwambia wasiogope.
Fear not, from henceforth thou shalt catch men.
Kuanzia leo mtakuwa mkinisaidia kuvua watu waje kwa Yesu.
Hallelujah. They may not have understood what he was saying then,
Inawezekana kuelewa vizuri alichokuwa anasema wakati ule,
but it came to pass.
lakini ilikuja ikatokea.
It was a revelation of their future, that they catching fish today,
Maono yalitokea baadaye kwamba leo wanakamata samaki,
but tomorrow you're going to win souls.
kesho mtawasaidia kuokoa roho za watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And number 11, it says, and when they had brought their ships to land, they forsaken all, they left everything and followed him.
Right. Follow him.
They followed Jesus.
Tukaona waliacha vyote wakamfuata Yesu.
They were hooked.
Amina. Walikuwa wameelewa.
They were hooked. You know, a real fish, a natural fish,
Nakosa neno hapo. Walikuwa hooked.
whether he's big or small, you throw your line into the water, the maji, and the fish is hungry.
Ehe. Ehe. Yes.
He's looking.
Samaki.
And he sees the bait.
Aha.
And he said, yeah.
Anaona ile nondo, ndoana.
And he know there's some danger.
Anajua kuna hatari,
It's still some uncertainty.
hana hakika.
But that food looked good.
Lakini chakula ile nani ndoana anatafuna.
And then before you know it, he just pop. And he got him. And the fisherman, he just reels him in.
Inamkamata, anamvuta. Yaani ni kukamatwa.
Now some are consumed.
Kukamatwa. Bwana Yesu anisaidie.
Some are consumed because they become food.
Wengine wanaliwa, wanakamatwa kwa samaki.
But then there's some sport fishermen.
Kuna wengine huku kwetu wanavua kwa kujifurahisha.
Whether the fish is big or small,
Mkubwa au mdogo akivua wanamtoa kwenye ndoana, wanamrudisha kwenye maji.
they'll take it off the hook and throw it back into the water. Just out of having the pleasure of being able to catch that fish.
Yaani amfurahi tu kupata ile nafasi ya kumkamata samaki.
The joy of being able to catch that fish.
Furaha ya kumkamata samaki.
Me and my brother, we went fishing one time.
Yeye na kaka yake kuna walienda kuvua wakati fulani.
And we always look for the opportunity to witness the Word of God, to win a soul.
Tunaangaliaga nafasi pia kuhubiria wale ambao wako pale.
And there was a man that was out there, and we were able to witness the kingdom of God, witness the plan of salvation to him.
Kuna mvuvi mwenzetu mmoja wapo alikuwepo pale, tukamshuhudia Yesu.
And what was hidden on his heart, God had revealed through us.
Kilichokuwa kimejificha moyoni mwake Mungu alikifichua kupitia sisi kumshuhudia.
And the man was convicted.
Akaguswa moyoni sana.
And we gave him information to the church.
Wakampa taarifa za jinsi ya kupata msaada zaidi wa kiroho,
We gave him the gospel that he can, something for him to feed off of,
kanisa gani aende, injili, maneno ya kumsaidia amkumbuke Yesu katika mapito yake.
to remember Jesus. Hallelujah. And the man walked away, but he came back with some fish that he caught.
Akaondoka Alivyoenda akaenda akachukua samaki wale walikuwa wamewakamata siku ile, akawapa kama zawadi, yeye mtumishi wa Mungu na kaka yake.
Hallelujah. And he gave to the men of God. And he said, I'm coming to church.
Akasema na nitaanza kuja kanisani.
The man came to church.
Akaanza kuja kanisani, akabatizwa kwa jina la Yesu,
He was baptized in Jesus' name. And he's seeking it right now. He's a part of the church today.
na sasa hivi mpaka leo ni muumini yani wa serious kabisa wa kanisa.
If I have not been, a lot of people that we've witnessed to, a lot of souls that we have witnessed the plan of salvation to, and the Bible said we persuade men.
Watu wengi tunawashuhudiaga, wengi ambao tunawaongoza wakati mwingine sala ya toba,
Some get baptized, you don't see them ever again.
wengine wanakuja wanabatizwa, hatuwaoni tena.
But what God had revealed on the secrets of his heart,
Lakini kwa yule mtu zile mambo yaliyofichua kutoka moyoni mwake,
and he knew that we were men of God,
alitugundua tu kwamba yani yeye huyu na kaka yake ni watumishi wa Mungu, maana kaka yake ni mchungaji.
because God had revealed something that nobody knew but him.
Mungu alifunua kupitia wao kitu ambacho Mungu tu anajua kuhusu yeye.
And when you hooked on Jesus,
Ukiwa umekamatwa na Yesu,
and when you come to do the will of God,
ukija kufanya mapenzi yake,
and when your faith is strong,
wakati imani yako pia ina nguvu
hallelujah, and you have God first and foremost,
na Mungu umemweka kwanza katika maisha yako,
and you have a compassion for souls that are lost,
na una huruma kwa roho zinazopotea, una ushindi.
you got victory. God's going to bless you.
Mungu lazima atakubariki, Mungu atakutunza,
God's going to keep you. And you're going to want more and more of him.
na utakuwa unampenda zaidi zaidi, utosheke naye, unataka kuwa zaidi kama yeye.
Why? Because you want to be more and more like him. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The scriptures say
Maneno ya Mungu yanasema ili nimtambue na nguvu ya wokovu wake.
that I may know him and the power of his resurrection. Hallelujah.
Haleluya.
Having his spirit.
Kuwa na roho yake.
Hallelujah.
Haleluya.
The hope of glory, whom we preach
Yule ambaye tunamhubiria tumaini la utukufu.
and warn every man. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
So the story of Jesus going down and how those few disciples, those first disciples that he brought with him, they decided to follow Jesus.
Mwishoni wale wavuvi wakaamua kumfuata Yesu.
A lot of us that are saved, we got hooked on God's righteousness.
Wengi wetu ambao tumeokoka leo tulikamatwa na ile haki ya Yesu aliyotutendea.
You said, Lord, you said yes to the Lord.
Tulisema ndio kwa Bwana.
Lord, I realize, Lord, that I've sinned. You repented unto God.
Mungu, ninatambua nimetenda dhambi, nahitaji kutubu, tukatubu.
I know that you saved, God.
Najua kwamba unaokoa.
I know that you'll bless me, Lord.
Najua kwamba utanibariki.
I'm willing to receive the baptism of the Holy Ghost.
Niko tayari kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I'm really ready to go down in that watery grave and come up in the newness of life.
Niko tayari kuzikwa kwenye yale maji wakati wa ubatizo wa maji mengi.
I am persuaded that you are Lord in Christ.
Toka mzima. Nimeshawishika kweli wewe ni Mungu na wewe ni Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
This Jesus whom you crucified, God has made both Lord and Christ. I am persuaded. I am hooked. I am going to heaven. I'm not going to let nobody stop me.
Yaani mtu anakuwa ameamua naenda mbinguni, sitaruhusu mtu yoyote wala kitu chochote kinizuie.
The Lord is God and Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana na Yesu ni Mungu. Neno la Mungu linasema.
My heart is fixed.
Neno la midomo yangu umeamua, akili yangu yote ufahamu wangu wote umekamatwa kabisa kufanya yale ambayo Bwana anasema niyatende,
My mind is made up to do what the Lord say do. Why? Because I'm hooked on Jesus.
kwa sababu nimekamatwa na Yesu.
So we talking about being fishermen of men.
Tunazungumzia kuwa wavuvi wa watu.
Jesus said, Peter, the devil come to sift you as wheat,
Yesu akamwambia Petro, Shetani amekuja kukuchekecha kama makapi, akutenganisha, akukatekate, ila nimekuombea
to cut you up. But I have prayed for you. And when you are converted,
kwamba utakapoongoka,
when I give you my spirit,
nitakapokupa Roho wangu Mtakatifu, nenda ukawape nguvu ndugu zako, ukawatie moyo.
go and strengthen your brother. Hallelujah.
Haleluya.
That's what makes us Christian.
Ndicho kinachotufanya tunaitwa Wakristo.
We're Christ-like.
Ni kama Kristo.
The same power that Jesus had to heal the sick, raise the dead, cast out devils.
Ile go ahead.
Go ahead.
Ile ambayo nguvu Mungu alikuwa nayo ya kuponya wagonjwa, kufungua waliofungwa na pepo na vitu kama hivyo.
The same power that He rose from the dead.
Ile nguvu ambayo alikuwa nayo iliyomfufua katika wafu,
Is the same power that's going to take you from earth to glory,
na ndiyo nguvu hiyo itatutoa kutoka hapa duniani kutufikisha mbinguni.
that will quicken your mortal body.
Yaani mwili yetu hii, hata kama ulikuwa umekamatwa na mauti, utafufuliwa wakati wa kwenda mbinguni.
Standing on the promises of Christ our Savior.
Tunasimamia ahadi za Kristo Mwokozi wetu.
All the benefits that God has for those that, hallelujah, that have his spirit and walk in his righteousness. I'm hooked. I want it.
Zile faida zote ambazo Bwana Yesu amesema zitawapata wanaomwamini, tunazitaka, tunazitamani, tuzikose.
Thank you, Jesus. As a member of the body of Christ, you have those benefits.
Kama uliyejiunga na mwili wa Kristo, hizo faida zote ni zako.
You have those promises.
Una hizo ahadi ni zako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. So it says, I want to give you another example.
Mfano mwingine.
And then the word of the Lord came to me saying, before I formed thee in the belly, I knew thee.
Aha. Aha.
You can find this in Jeremiah 1, verse 4 and 5.
Okay.
Read that for me in Swahili.
Yes, neno la Bwana, nitasoma Yeremia 1:4 na 5. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Then the word of the Lord came and said unto me, the Lord said to Jeremiah, before I formed thee in the belly, I knew you. I knew you. Before you were even formed, before you were even born. And he said, out of the womb, I sanctified you. I made you holy. I made you clean. Hallelujah.
Hallelujah.
I made you separate from the world.
Right.
And I ordained, I chose you. I chose thee a prophet unto the nations.
Yes.
Predestination.
Yaani Mungu anakuwa amekupangia maisha yako toka kabla. Kila mtu.
Jeremiah 1, 4 through 5. God knows what he put in each and every one of us.
Mungu anajua kila alichokiweka ndani yako, kila mmoja wetu.
But we have a choice
Ila tuna utashi kumtumikia au kuacha tukapotea.
to serve him or to die. Amen.
Amen.
To live holy,
Kuishi kitakatifu
live according to his righteousness, or be lost in sin.
kutokana na neno lake au tukapotea katika dhambi.
But we have that choice.
Lakini tuna utashi.
Satan had a choice. Lucifer had a choice.
Shetani alikuwa naye na utashi.
But he chose to exalt himself over God.
Akachagua kujiinua juu ya Mungu.
And he thought about his throne and what he was going to do.
Akaanza kuzungumzia kuhusu himaya yake na ufalme wake na nini anataka.
And he got cast out of heaven.
Akatupwa hapa duniani.
I behold Satan falling, and him and his angels as lightning from the heavens to the earth.
Neno la Mungu linasema vile alionekana akitupwa yeye na wafuasi wake.
Woe unto the inhabitants of the earth.
Ole wao kwa wale wanaoishi duniani, ndio kina sisi hao tuliobaki hapa sasa.
Praise the Lord. So God, this example that he tell Jeremiah what he put in him,
Haleluya. Alikuwa anamueleza Yeremia kila alichokiweka ndani yake.
by him hearing that, even though he was a child,
Wakati huo Yeremia alikuwa anaambia huko mdogo, japo alikuwa mtoto.
he know he got God, God is backing him, God has chosen him, and if God be for you, who could be against you?
Alielewa toka mdogo kwamba Mungu yuko upande wake, na Mungu akiwa upande wako, ni nani ataweza kuwa kinyume na wewe, atakushinda?
So if the Lord is calling you, say yes and be blessed.
Kama Mungu anakuita, sema ndio ili ubarikiwe.
Say yes.
Sema ndio.
Have a yes in your spirit for the Lord.
Kuwa na ndio kwa Bwana.
Because everything pertaining to the Lord is good. The God is good.
Kwa sababu chochote kile kinachotoka kwa Bwana ni chema.
Not sometime, all the time.
Mungu ni mwema. Sio wakati baadhi, wakati wote.
Amen.
Amina.
Hallelujah. The good shepherd that watches after our soul.
Yeye ni mchungaji mwema anayelinda roho zetu,
Praise the Lord. For the Lord said, all souls are mine.
kwa sababu neno la Mungu linasema roho zote ni za kwake.
This is his seal of approval concerning you.
Yaani hii ni amekuwekea ile muhuri kwamba amekuchagua.
Amen. God said, what I say and what I do for one, I do for all.
Mungu anasema kila anachomwambia mmoja anawaambia wote.
I have no respect of person.
Hana upendeleo.
And many of us, hallelujah, have been, hallelujah, God known from before we were formed in our mother's belly, before we came forth from the womb.
Right.
and what our calling is.
Wengi wetu kabla tujazaliwa Mungu alikuwa na wito juu yetu.
Praise the Lord.
Hata kama unapitia mateso, Mungu ana mpango mwema na wewe. Ni jinsi tu ya kutafuta jinsi gani atakuvuka utoke. Kuna njia ya kutoka.
Somebody said, really? What about? Well, God said, greater works you should do.
Mungu alishasema utafanya kazi kubwa kuliko yeye.
Because he healed the sick, he raised the dead, he cast out devils,
Alikuwa na nguvu, akaponya wagonjwa, akaponya mapepo, akawafungua, alilisha wale kwa muujiza, alihubiri Injili.
he fed the multitude, he preached the word, he taught the people.
Yaani ametuita tuishi kwa ushindi.
But he said, him being God, he said, greater works you should do.
Na yeye ameshatuambia tutafanya kazi kuu zaidi.
Because Acts 1:8.
Matendo ya Mitume 1:8.
After that the Holy Ghost has come upon you, you shall have power.
Baada ya hapo Roho wa Mungu atakapowajia mtapata nguvu, uweza.
Hallelujah. During that time that Simon Peter and them forsake their nets and followed Jesus, he had sent disciples, 70 disciples out to minister to the people other than the disciples that was with him.
Wakati ule zaidi ya wale wa 12 aliokuwa nao mwanzo, wakati wafika kuwatuma wakahubiri Injili walikuwa wamefika kama 70.
He sent them 2 by 2.
Aliwatuma wawili wawili.
And he, whatever they give you, wherever you go, bless them. Let your blessing be upon that home.
Akawapa maelekezo, mtakapopokelewa wabarikini.
Be upon those people that give to you as a man of God.
Wanaowabariki, wanaowapokea, mnapotoa neno muwabariki, mtie baraka.
Let your peace abide there with those that give and their homes, the Lord say.
Na baraka yako ikae mahali pale kwa wale wanaokupokea.
But if they refuse you as a man of God,
Wakikukataa kama mtumishi wa Mungu,
shake off the very dust off your feet,
akasema kung'uta vumbi miguuni mwako,
because it would be worse for them than it was for Sodom and Gomorrah, and Sodom and Gomorrah burnt.
na alisema itakuwa mbaya kwa ajili yao kuliko Sodoma na Gomora. Tunajua Sodoma na Gomora iliungua moto.
Hallelujah. It burnt with fire and brimstone from heaven.
From heaven.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's how serious God is about. But God looked out on his people and he had compassion towards them because of the needs.
Mungu aliangalia watu wake akawahurumia kwa zile shida waliokuwa nayo, mahitaji ilikuwa kubwa.
The needs was great. For the Lord said, hallelujah. Jesus said, the harvest is truly great,
Mungu alisema mavuno ni mengi,
but the laborers are few.
watendaji kazi wa kufanya ile kazi ni wachache.
Pray therefore the Lord of the harvest,
Tuombe kwamba Mungu wa mavuno
that he would send forth laborers into the harvest.
alete yani watendakazi wengi zaidi kwa ajili ya kuvuna yale mavuno yasipotee.
Many are called to this work,
Wengi wameitwa kwa ajili ya hii kazi ya Mungu, ni wachache waliochaguliwa.
but few are chosen. God is calling, but many are not listening.
Na Mungu anawaita wengi, lakini wengi hawasikilizi.
Many are doing, they say God said it, but God did not say it.
Wengi wanasema Mungu kasema, wakati Mungu hajasema.
People are suffering in the land.
Watu wanateseka kila mahali,
And God is seeking for such that will stand in the gap.
na Mungu anatafuta wale watakaosimama kwa niaba yao, kuwaombea, kuwasaidia kutumia neno lake.
Hallelujah. For the people, for his word. Hallelujah. To fight the good fight of faith.
Haleluya. Kupambana vita imara vya siku hizi za mwisho.
But he's looking out and he's not seeing not many to do so.
Anaangalia, anakuta ni wachache sana wako waaminifu kufanya kazi yake,
And he's angry because this world is reserved unto fire.
na anasikitika na inamkasirisha wakati mwingine, kwa sababu dunia hii imetengwa kwa ajili ya moto wa milele.
This world will not be overcome by water again,
Dunia hii alisema hata iharibu kwa furiko kama wakati wa Nuhu.
by flood. That's God's covenant with, hallelujah, with Noah, that it will not be done when you see the rainbow in the sky.
Alifanya agano na Nuhu. Wakati ukiona upinde wa mvua ni kumbukumbu kwamba alitoa ile ahadi ataharibu kwa maji.
But in the New Testament, the apostles assure us that it's reserved unto fire.
Ila aliwaahidi kabisa wafuasi wake, dunia hii wale ambao itakuwa ni wakati wamekataa kufuata maneno ya Mungu watachoma moto.
Run, sinner man, run. Find you a hiding place. There is none.
Yani kuna hilo mwimbo anapenda kuimba, mtu akimbie atakuwa hamna pa kujificha.
The nations, the various nations of the world right now, they have underground facilities
Mataifa mengi sasa hivi yanatengeneza maandaki ya kujificha.
to hide. But when the fullness of God's prophecy is done,
Ukitimia nani Unabii wa Mungu utakapotimia.
When certain parts of prophecy is done, hallelujah, where the trees will not and the grass will not be tormented, but man will be tormented for so many months. They're going to say, they're going to ask those same mountains that they hide in to fall on us because they want to die.
Yaani ikifika siku za mwisho, Biblia inasema itafikia wakati mateso yatakuwa ni makali, watu watajificha kwenye milima, lakini watatamani ile milima iwaangukie.
Oh, praise the Lord. When God said, I will consume them, hallelujah, in my wrath.
Mungu amesema kwa kweli atakuja kwa hasira yake itakapowaka, itakuwa na kazi.
Let's be consumed in his love. Hallelujah. Let's get hooked on Jesus.
Yaani bora tukamatwe na Mungu, tuishi kitakatifu, tumwamini Mungu na kuishi kutenda mema,
Live holy, live righteous. Trust in the Lord and do good. So shall you dwell in the land, and verily thou shalt be fed.
ili tuishi katika nchi na tujazwe na Mungu.
Delight yourself in the Lord.
Yaani mfurahishe Bwana.
Hallelujah. Trust in him.
Haleluya. Tukimwamini,
And whatever you ask for and whatever you're looking for, it shall come to pass.
chochote unachokitafuta Mungu atakutendea kwa wakati wake.
So the harvest is plenty, but the labors are few. Pray for more laborers as you, if you that are hooked on Jesus, to walk in his way and to be about his will
Amen. Wale ambao wamekamatwa na Yesu, kutembea njia zake, kutenda mapenzi yake kama watumishi wa Mungu.
as a servant of God. You would like someone to help you and work with you, because there's supposed to be unity of the Spirit and the bond of peace.
Ungependa mtu akusaidie, ajitashirikiane na wewe.
There's supposed to be a unity in the body of Christ.
Inabidi kuwe na umoja katika mwili wa Kristo.
God, the man of God and those apostles and the epistles, they tell us to work together, to be on one accord.
Waliambiwa watu wale washirikiane, wafuasi wa Yesu.
But many will not walk.
Wengi hawapendi kushirikiana.
Many will not walk with you. Many will not walk in the body, walk upright before God.
Wengi watakataa kushirikiana na wewe, kutembea kwa njia iliyonyooka ya Mungu.
And sometimes it's just you.
Wengi wakati mwingine utakuta ni wewe peke yako, wewe na Yesu tu unatenda mema, lakini uwe na moyo mkuu.
You and Jesus. Huh? But be of good courage. The Lord said, I will never leave you nor forsake you.
Mungu amesema hata kuacha, hata kupungukia,
And he promised to bless us
na ameahidi atawabariki
for our labor in him.
kwa ajili ya kazi tunayomtumikia.
Amen. And that was Luke 10 and 2.
Amen. Luka 10:2.
It says, I beseech ye, brethren, ye that the house of Stephanas. I want you to read 1 Corinthians, the 16th chapter, verses 15 through 16.
Amen. Nitasoma katika jina la Bwana. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 15 na 16. Inasema, tena ndugu, nawasihi mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumu watakatifu. Watiini watu kama hawa, na kila mtu afanyaye kazi pamoja nao na kujitaabisha.
So Paul admonishing the churches and telling them to be strong in the Lord and being steadfast and so forth.
Yeah.
Stephanas coming to represent the house of Corinth and where he was, and he was admonishing him. He was saying, I beseech you, brethren, ye know the house of Stephanas, that it is the first fruits of Achaia, and that they have addicted themselves to the ministry of the saints.
Right. Right. Ndiyo. Yep.
And he said, and ye submit yourself, you submit yourself, you give yourself unto such, and to everyone that helpeth with us and labor.
Right. Right.
But the key out of this verse, these two verses that I want you to understand, having an addiction for the ministry.
Yaani hapa anachotaka kusisitiza zaidi ni kukamatwa, kushikwa vizuri na kufanya huduma.
To be hooked on Jesus, you have to have an addiction, a love for God, a love for his word.
Yaani kukamatwa na Yesu inabidi kama wewe unakuwa nimelewa, inabidi uwe na upendo na neno lake, upenda mno.
You have to have a zeal to want to do everything for Jesus.
Yaani huo una mwamko wa kufanya kila anachotaka.
God, you can't serve two gods.
Huwezi kuhudumia miungu miwili.
You're going to love one and hate the other.
Utampenda mmoja, utamchukia mwingine.
But to love the Lord thy God with all your heart, all your mind, all your soul, all your strength.
Kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote, nguvu zako zote, kwa uwezo wako wote, kila ulicho nacho.
Hallelujah. That is the hallelujah, the first commandment, great commandment of the Lord.
Hiyo ndio amri kuu tuliyopewa na Bwana.
Hear, O Israel, there's one God. To love the Lord thy God with all your heart, mind, soul, and strength. And the second is to love thy neighbor as thyself.
That's how you get hooked on Jesus.
Ndivyo unavyokamata Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Thank you Jesus.
But to have an addiction for the ministry that help the saints. You hear what the word is saying here.
Kutasaidia watu. Unasikia neno la Mungu linavyosema hapa.
You see what the man of God is saying, especially about one of the saints that are faithful, that are bringing fruit. Huh?
Kwa wale ambao wanatumika,
Bringing the first fruits, making the sacrifice unto the Lord.
wanajitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Because we are ministers and we render daily sacrifices unto the Lord.
Yaani sisi wote tuliookoka tumeitwa kufanya kazi ya Mungu siku hadi siku, na tunajitolea. Kuna mengi tunajinyima.
And presenting our bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God.
Kutoa miili yetu kama dhabihu iliyo takatifu ikubalikayo kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I know I'm telling the truth.
Amen.
Which is our reasonable service.
Amina.
And being not conformed to this world,
Na kutokufungwa na nira ya ulimwengu huu unavyoenda.
but being ye transformed by the renewing of your mind,
Kubadilishwa kwa fahamu zetu tunapojibadilisha kwa kutumia neno la Mungu kupata Kristo,
that we may prove that good and perfect and acceptable will of the Lord.
ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu.
Hallelujah. Amen.
Amen. Haleluya.
Daily sacrifices as the priest of God,
Kila siku tunajitolea kama mtumishi wa Mungu.
living holy.
Unaishi kitakatifu.
Hallelujah.
Mtumishi lazima mchungaji, yote aliyeokoka ni mtumishi.
Oh, I'm hooked on Jesus. I'm going to heaven.
Tunaenda mbinguni. Yaani anajitahidi lakini afike mbinguni.
Amen. I'm going to save myself. You saints, you got to save yourself.
Anasema jitahidi ufike mbinguni.
And the only way you're going to save yourself is that you hooked on Jesus.
Na njia ya kuweza kuokolewa wewe ufike mbinguni ni yaani wewe mshibe Yesu.
Hallelujah. I think it was one of the Marys, was Mary Magdalene that had the seven devils.
Kamatwa na Yesu. Yes.
Huh?
Yes.
She had seven demons.
Maria Magdalena alikuwa ana pepo nyingi tu, 7 zile zilikuwa.
Seven devils.
7.
But God healed her of the, she got hooked on Jesus.
Mungu alimponya manake alimshiba Yesu, alikamatwa, alikubali akamatwe na Yesu.
She went forth to do a great work for the church.
Akaishia kufanya kazi nyingi njema tu za Mungu.
Martha told Jesus, oh, tell Mary to come in here and help me in this kitchen. I'm in here by myself cooking these things,
Martha alikuwa analalamika kwamba Mary anakaa tu na amsikiliza Yesu, amsaidii jikoni.
trying to clean. And he said, Martha, Martha, you too covenant about these things. You too worryful about these things. She has chosen the better.
Akasema mwenzako Maria amechagua fungu lililo jema.
Hallelujah. She has chosen the work of the ministry.
Martha alikuwa anahangaika na mambo ya dunia, jikoni, kupika kuzuri, lakini kati ya kupika kuna balance.
God said she chose better. You just too troubled with this stuff.
I'm saying cooking is good, but at that time there's a balance.
Yeah.
She needed to be at the foot of Jesus, and then they could have cooked together.
Well, nevertheless, God said she chose the better
Maybe. Yeah, Mungu alisema alichagua fungu lililo jema.
to minister. Okay? It's not that she couldn't cook, not that she couldn't clean, it's not that she couldn't help Martha.
Yeah. Sio kwamba alikuwa hawezi kufanya kazi za nyumbani au kumsaidia Bwana.
But what she did, she was helping the ministry and helping the Lord.
Alikuwa amsaidia Bwana kwanza.
That's where we need to be.
Hatujaambia mdharau nyumba, ila balance.
Remember, man should not live by bread alone,
Mtu haishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
but by every word that proceeds out the mouth of God. They said, Lord, do you have any meat? He said, I have meat to eat. But you know what? That meat is to do the will of my Father.
Aliulizwa, je, una chakula? Akasema, mimi chakula changu cha maana ni kufanya kazi za Mungu.
Certain things they didn't understand at that time, but he opened their understanding.
Mengi walikuwa hawamuelewi. Baadaye aliwasaidia wakamwelewa.
But to have an addiction is defined
Kukamatwa, addiction. Mungu anisaidie hapo.
the fact or condition
Unajua kuna yaani kukamatwa na kitu, hali ya kuwa umekamatwa,
of being addicted. Having a dependence is having an addiction.
kuwa unategemea. Ndio yaani unategemea kile kitu, huwezi kuishi bila kile kitu.
A dependence on what? A desire for something
Yaani una hamnacho, unakitamani muda wote
to a particular substance
kwa kitu fulani,
of things.
vitu unavyotegemea,
It's a particular substance of things or activity.
au kitu fulani au mtu fulani,
So something, a substance, thing, or activity that you desire.
kitu ambacho unakihitaji.
Amen.
Amen.
So
Kamatwa.
I have a desire to be with Jesus.
Yaani haja yangu kubwa ni kuwa na Yesu, kumfurahisha Yesu,
I have a desire to be like Jesus.
kuwa kama Yesu.
Hallelujah. I have an addiction for his word.
Yaani ninapenda nikamatwe na neno lake.
Hallelujah. He said, now faith is the substance of things hoped for
Imani ni tumaini ya yale yanayotegemewa, yategemewayo,
and the evidence of things not seen.
na yale ambayo hayajaonekana lakini tunatumainia yataweza kuwezekana.
Hallelujah. My addiction, my dependence is on my faith in God.
Yaani mimi ninachotegemea ni imani yangu kwa Mungu.
Hallelujah. We talk about those substances, talk about a dependency to a particular substance, thing, or activity. Faith is now the substance of things hoped for.
Tunaona imani,
Our hope is in Christ.
yaani tumaini letu ni kwa Kristo.
Amen.
Inabidi uwe Kristo watu wa Mungu.
I believe in that God is going to take us from earth to glory, that he is Lord.
Tunaamini kwamba Yesu ni Bwana na kututoa hapa kutupeleka mbinguni.
Hallelujah. And the evidence of things not seen. Hallelujah. Because those things that aren't seen are eternal.
Vitu ambavyo havionekani ni vya milele.
What you see will fade away.
Hivi unavyoviona kwa macho vitapotea, vitaisha.
But those things that God has hidden, those God had put away for those that love him, that are faithful, those good things that God got laid up for them that love him, they are eternal.
Vile vitu ambavyo Mungu amevitunza kwa ajili ya watu waaminifu, ni vya milele.
That's why he said, when it comes down to your treasures, don't worry about what's down here on the earth. Lay up your treasures in heaven where no man can steal, no moth can ruin.
Ndio maana tunaambiwa hazina zetu zaidi ziwe ni mbinguni kuliko hapa duniani.
Thank you, Jesus. And so having an addiction, hallelujah, for the gospel, having an addiction for the ministry of the saints.
Watu waliokamatwa vilevi kwa ajili ya injili, ni bora iwe injili kwa ajili ya kutumikia watakatifu, kwa kote pale ulipoitwa, kwa vyovyote vile, sio lazima uwe mchungaji.
Hallelujah. Paul says, my desire to be with the Lord, to leave here and to be with the Lord and rest,
Paulo alisema angependa akapumzike, awe na Bwana, yani aondoke hapa duniani.
to be in his presence. Because he said, I fought a good fight. I kept the course. I kept the faith.
Akasema nimeshapambana vitu vya kutosha mpaka wakati huo, anasubiri taji lake la uzima.
It was laid up for me as a crown of righteousness. But he said it would be even better if I stay here and teach you.
Lakini akasema ni bora nikibaki hapa nikaendelea kuwafundisha.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. That should be your mindset too.
Na sisi pia inabidi tuwe na mwelekeo huo.
Sure, we have to save ourselves, but we want to save somebody else too.
Inabidi tunapojitahidi kutembea wokovu wetu usipotee, tusaidie na wengine sana kwa bidii.
I know that if one soul repent, all heaven rejoice. So if there's only one soul that catch on fire and say, you know what, I want to make the Lord my Lord and Savior. I want to repent of my sins. I want to be a part of the church. I don't want to die. I don't want to go to hell, but I want to live with Jesus. I want joy. I want peace. I want love. I want the benefits of being saved. I'm hooked. I'm in. I want it.
Yaani roho moja tu ikimpokea Kristo kwamba nataka kubadilisha maisha yangu, mbinguni wanasherekea kabisa, na sherehe kubwa.
So you got natural examples of addiction.
Kwa mfano kuna mifano tunaijua ya wale waliokamatwa na vilevi mbalimbali.
And we know of it because people suffer from it every day.
Tunajua kwa sababu kuna watu waliotuzunguka vinawasumbua, madawa ya kulevya, pombe, ngono, mambo ya mali, kufuatilia mali mno,
There are drugs, there's alcohol, there's pornography, worldly possession. Hallelujah. The love of money is the root of all evil, Jesus said.
yaani kupenda mali kuliko kupenda utu, kupenda mema.
And people will put their money before your life every time.
Watu wanaweza wakatanguliza pesa kabla ya uhai wako. Mara nyingi tu watu wanafanya kamari, wanacheza kamari, beti,
People gamble. And people rely on me, myself, and I.
na watu yani wana ubinafsi,
They instead of
mimi vya kwangu na vyangu.
believing God, they believe in themselves.
Baada ya kumwamini Mungu wanajiamini wao wenyewe, mimi naweza kufanya hivi.
They woke themselves up this morning.
Kwamba wamejiamsha wenyewe asubuhi,
What riches or what wealth did they have?
utajiri waliopata ni wao, nguvu zao, wametengenezwa kwa mikono yao miwili.
They created with their own hands. Saints, the Word of God assures us that a fool says in his heart,
Neno la Mungu linatuambia kwamba mtu anayesema hakuna Mungu, kwamba hakuna Mungu sio mwenye hekima.
there is no God. And you don't want God to tell you to get your house in order,
Hutaki Mungu akwambie weka mambo yako sawa sawa kama alivyoambiwa Ezekieli.
that this day you will surely die.
Ezekieli.
But he came that none be lost,
Alikuja ili mtu asipotee.
and that all may come to the knowledge of the truth, and that all might be saved.
Hezekia. Wote waokolewe.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. So God is just. God is fair.
Amina.
Hallelujah. He said, we all have needs.
Wote tuna mahitaji.
In this Addiction for the ministry of the saints. We all have natural needs. We have spiritual needs, but we want the spiritual needs
Kila mtu ana mahitaji ya kimwili na ya kiroho. Tunahitaji zaidi kufuatilia mahitaji ya kiroho,
because those spiritual needs will take care of everything else.
kwa sababu mahitaji ya kiroho yakikaa sawa, mengine yote yatakaa sawa.
Why? Because the word of God, I said it once, I said it twice. Seek ye first the kingdom of God
Neno la Mungu linasema tufuate kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake,
and his righteousness, and all these things will be added unto you, shall be added unto you.
na yataongezewa.
That's Matthew 6:33.
Yes, Mathayo 6:36.
Hallelujah.
Mathayo 6:36.
But my God shall supply all your need
Neno go ahead, go ahead.
according to his riches and glory in Christ Jesus.
Aha. Aha. Kuna mstari mwingine unasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Philippians 4:19.
4:19.
We mentioned the scriptures because the Bible says, prove the word. Prove how Christ is in you, lest you be reprobate. We're going to prove it by you. You know what? He also says, study to show thyself approved. And a lot of saints that tune in, they bring their notebook, they bring paper, and they want to write down notes and so forth to review with. And that's good.
No, yani tunaambiwa tusome neno la Mungu tulijue vizuri kwa ajili ya sisi wenyewe. Unaona wengi wanakuja kusikiliza neno la Mungu, wana daftari, wana karatasi, wanaandika madaftari yao na kalamu wanaandika.
It's one thing as a preacher that I can come to you and I speak like I'm the head of a big company, a CEO, and I speak with all these big words
Ni vyema sana. Anasema yani ni tofauti kama akija kama mtumishi wa Mungu anaongea maneno makubwa kama mkubwa wa kampuni fulani kubwa, badala ya kufuata neno la Mungu.
and don't have anything to back it up. But let God be true and every man a liar, that your sayings be established.
Wacha Mungu awe ndio mkweli. Sisi watu wanadamu tuwekwe pembeni. Maneno ya Mungu ya tunayosema yahakikishwe na neno la Mungu.
Do that make the word of non-effect because somebody don't believe God? For God forbid. Let God be true
Yaani hata kama mtu haamini, wacha sisi tuwekwe pembeni, neno la Mungu lisimamishwe imara.
and every man a liar. That what you say, hallelujah, especially according to the word of God.
Kwamba mwanadamu, neno la Mungu liwe la kweli, wanadamu tuwe waongo. Sio pata neno la Mungu.
Amen. Amen. You can't do nothing against the truth or for the truth.
Hamna atakayeweza kupinga ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
So another thing in being hooked on Jesus and being addicted to the ministry of the saints, hallelujah, and those needs that we have,
Kingine katika kukamatwa na Yesu katika mahitaji mengine tuliyonayo
is to have a yes for the Lord.
ni kusema Yesu kwa Bwana.
What do you mean by yes? To define yes, a word you use to show agreement and acceptance, used to give an affirmative response.
Right. Yaani kukubali ni kwamba umekubali, umepokea.
Yes.
Okay.
Yes, you determine. Yes is my answer. A direct answer.
Ndiyo.
Jesus said, let your yea be yea and your nay be nay. Oh, we're going to go to the middle of the road, or we're going to agree to disagree.
What?
No, Let your yea be yea, yes or no.
Yaani Yesu alisema ndiyo yetu iwe ndiyo, hapana yetu iwe hapana. Sio mtu yuko katikati.
For example, you know, Samuel, when you read in 1 Samuel 3:7-10,
Mkisoma Samueli 1 mstari sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10.
it was a time that Samuel did not yet know the Lord, neither was the word of the Lord yet revealed unto him.
Alikuwa Samueli ni mdogo, kwa hiyo hawezi kutambua sauti ya Mungu.
And the Lord called Samuel a third time, and he didn't know the voice of the Lord, so he thought it was Eli, the priest, calling him. And he got up and he said, I heard you calling me. Here I am.
Yaani Samueli alizania anaitwa na Eli ambaye alikuwa anamtunza wakati ule akifundishwa mambo ya Mungu.
So he told Eli, the priest told him, he said, Samuel, go lay down. But he said, when you go lay down, and it shall come to pass that when you hear the call, or hear or that it shall be if he called thee, that ye should say, Speak, Lord, for thy servant hear.
Na akamfundisha jinsi ya kuitika. Kama ukienda ukasikia tena sauti inakuita, itika kwa jinsi hii. Ndiyo mimi Bwana mtumishi wako niko tayari kusikia.
So he perceived, he thought that the Lord was calling Samuel, and he gave him the response That when he hear that voice again, say, "Speak, Lord, your servant heareth thee."
Akampa jinsi ya kuitika ili apokee ujumbe anaotaka kupewa.
And the Lord came and stood and called as the other time, "Samuel, Samuel." And Samuel answered, "Speak, Lord, for thy servant heareth." Amen. And the word of God say, and Samuel grew, and this is 1 Samuel 3:19. And Samuel grew, and the Lord was with him, and didn't let none of his words fall to the ground.
Right. Yaani Samueli aliitika vizuri, akapewa mwito wake, akapewa ujumbe wake, na aliendelea kutembea na Mungu mpaka akakua, akawa mtumishi, na neno lake lilikuwa halianguki, yaani halisemi bure, halianguki, linatimia kila anachokisema.
And being a prophet. Saints of God, people of God, have a yes for the Lord.
Watu wa Mungu tuwe na ndio kwa Bwana.
As Jesus said, not my will, but let thine will be done.
Kama Yesu alivyosema, sio mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe.
And as is written in the epistles, as is written in the law, I come to do thy will, O Lord.
Kwamba ninakuja kufanya mapenzi yako e Bwana.
Amen.
Amen.
As is written in the volume of the book, I come to do thy will, O Lord.
Ninakuja kutenda mapenzi yako e Bwana.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. So let us, hallelujah, do due diligence to make our calling and election sure.
Asante Yesu. Tuwe na bidii
And in doing so, we will never fall.
katika kazi ya Mungu, hatutaanguka.
Hallelujah.
Haleluya.
But Samuel, to be able to say, "Speak, Lord, thy servant heareth. In all thy ways, and everything that we do, acknowledge the Lord, and he shall direct thy path."
Katika njia za zetu zote, kila tunachokifanya tumtambue Bwana, ataongoza hatua zetu.
The songwriter said, Lord, order my steps in your word,
Kuna mwimbaji alisema, ongoza hatua zangu kwa neno lako,
that sin have no dominion, control over me.
ili dhambi isinitawale.
Order my steps, Lord, in your word.
Tembeza, ongoza hatua zangu kwa neno lako, kwa maana hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana.
For the steps of a good man, hallelujah, are ordered by the Lord. Oh, stay hooked on Jesus.
Endelea kukamatwa na Yesu.
Hallelujah. Stay with Jesus.
Kaa na Yesu, kaa ndani ya merikebu, jiokoe na kizazi hichi kidhalimu.
Abide in the ship. Save yourself from this untoward generation. Hallelujah. This is, we're just about to conclude, and I just want to leave you with this thought.
Tutamalizia, tunakuacha na neno na wazo hili.
It is the Lord that say, if you seek me,
Ni Bwana aliyesema ukinitafuta
you shall find me,
utanipata.
and that he is the door.
Yeye ni mlango,
And he tells us to come.
na anatuambia tuje kwake.
If any man thirst,
Yote mwenye kiu aje.
come. But if God is calling you,
Kama Mungu anakuita,
if God is calling you by your name to serve,
kama Mungu anakuita kwa jina lako ukamtumikie,
let your answer be the answer of Samuel.
jibu lako lio kama la Samueli.
Speak, Lord, thy servant hear.
Ongea Bwana, mtumishi wako anasikiliza.
In all thy ways acknowledge him,
Katika njia zote, yani mhimidi Bwana, ataongoza hatua zako.
and he shall direct thy path. That's Proverbs
Hiyo ni Mithali 3 mstari wa 6.
3, verse 6. But the hour cometh,
Na muda unakuja, wakati unakuja
and now is,
na umefika hata sasa,
when the true worshipers
kwamba wale wamwabuduo Mungu kwa kweli
shall worship the Father in spirit and in truth.
watamwabudu Baba kwa roho na kweli.
For the Father seeketh such that will worship him.
Kwa maana Baba anatafuta wale watakao mwabudu kwa jinsi hii.
John 4:23.
Yohana 4:23.
Apostle Paul said to the church,
Nabii Paulo alisema kwa kanisa, chochote mnachofanya simameni imara.
whatsoever you do, you stand. You stand.
Tusimame imara,
Let us stand for righteousness.
tusimamie haki, tusimamie kwa mtakatifu.
Let us stand for holiness. We are in a time where people are leaning to their own understanding
Tuko wakati ambao watu wanategemea fahamu zao wanavyoelewa mambo,
and doing what they think is right in their heart and in their mind.
na wanafanya yale ambao wanadhania kwa akili yao ndio sawa.
People of God, let us make up the hedge
Watu wa Mungu, Tutengeneze wigo
and stand in the gap for the Lord.
na kusimama kwa ajili ya kuombea, yani kwa ajili tusimame kwa nafasi ya wengine tukiwaombea,
In this world, proclaiming the day of the Lord
na ili tuweze kutangaza siku ya Bwana
and the gospel of Jesus Christ, the good news,
na injili njema,
that you don't have to die in your sin, but you can live forever,
kwamba mtu yeyote hapaswi kufa katika dhambi, bali anaweza kuishi milele.
that souls may be saved.
Roho ziweze kuokolewa.
Let our hearts be fixed
Wacha mioyo yetu iwe thabiti
and our minds be made up
na akili zetu ziwe zimeamua kufanya kile Bwana anachotuambia tufanye,
to do what the Lord say do, and to hear from the Lord, well done, thy good and faithful servant.
na kusikia kutoka kwa Bwana, kazi njema, mtumishi wangu mwaminifu.
Today, when you hear the voice of the Lord, harden not your heart,
Leo unaposikia sauti ya Bwana, usifanye moyo wako mgumu, ambayo imeandikwa.
which is written in the provocation. The plan of salvation is Acts 2:38,
Mpango wa wokovu ni Matendo ya Mitume 2:38,
Acts 2:37, and when they were pricked in their heart, they said, what must we do?
kwamba waliguswa mioyo yao wakasema tufanye nini basi?
And Peter said on the day of Pentecost, repent
Petro akawaambia, mtubu,
and be baptized, every one of you,
mbatizwe kila mmoja wenu
in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipaji cha Roho Mtakatifu.
For the promises unto you and your children, and so many the Lord God shall call afar off.
Na ahadi hii ni kwa ajili yenu na vizazi vyenu pia,
And with other words of exhortation,
na wote watakaoitwa kutoka sehemu mbalimbali. Na maneno mengi aliwapa ya kuwapa moyo, akawaambia jiokoeni na kizazi hiki kidhalimu.
he says, save yourself from this untoward generation. Saints, you, people of God, saints, you got something to do.
Watakatifu, kuna kazi ya kufanya kubwa.
It's good to help other people, but you got to save yourself.
Ni vizuri kusaidia wengine, lakini na wewe jiokoe usije ukapotea.
Hallelujah. And may the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost
Na rehema za Bwana, ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote leo na hata milele.
be with you all this day and forevermore. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu naomba nashukuru.
God bless you, saints.
Mungu awabariki. Tunaendelea kuwaombea na tunawapenda.
Peace be unto you. Till we meet again.
Tutaonana tena.
Amen.
Amina.